Kweli kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeingia mkataba wa mashirikiano na serikali ya Dubai la kuanzisha ushirikiano wa kuboresha, kuendesha na kuendeleza maeneo ya bandari nchini. Mkataba huo unaanzisha mashirikiano umekusudia kuleta tija na ufanisi wa bandari, suala ambalo limekuwa changamoto kubwa kwa serikali katika kufikia malengo ya kiuchumi na kijamii.
Kampuni hili halina lengo baya, tunaendeleza tu. Tunaendeleza wewe. Yaani we nani akuendelezee kitu bila yeye kufaidika? Nani aendeleze kitu bila yeye kufaidika? Kitu kama hicho hakipo, hakiingia akilini. Ya haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Leo nimekuja rasmi niongelee kidogo kuhusu mada na mambo haya yanaendelea katikati ya nchi ya Tanzania ya kuhusu bandari ya Dar es Salaam na bandari nyingine zote, na mkataba ambao wanasema ni nchi, kwa kuwa wao wanaoingia hiyo mikataba ndio wao wanajisema kwamba ni wenye nchi. Kwa sababu mwisho yote kumekuwa na kipande kikubwa cha raia waliokuwa na mshtuko wa namna kadha wa kadha juu ya mikataba hiyo, na hatimaye kuto kuafiki, hata wengine kuthubutu kuandamana. Sipongezi maandamano yao kwa kuwa huenda yanaweza asizae ile picha iliyokusudiwa. Lakini nami kama mtu wa Mungu, baada ya watu kadha wa kadha kuongea, baada ya kuongea watu kadha wa kadha wenye namna kadha wa kadha za umaarufu au kujulikana, nami kama mtu wa Mungu lazima niinuke na sauti yangu kama sauti ya mtu wa Mungu inayoweza ikaweka mambo sawa. Naam, hata isipofuatwa, lakini neno la Mungu li hai, litadumu na litabaki kuwa vile, iwe utalikubali au utalikataa. Naongea jambo kwamba viongozi mnaitwa viongozi wa serikali na ambao nyie ni kama nchi ndio ya kwenu, nyie ni kama wananchi wanaweza wakalalamika, wakalalamikia, wakasema jambo fulani hatujalipenda, na nyie mkawa mnaendelea kufanya tu mnayoyataka. Kwa sababu mwisho yote hata hichi kinachoitwa bunge sio bunge la watu wenye kusudio fulani na nchi yao, ni bunge la watu walioko pale kwa ajili ya upigaji na matumbo yao. Sasa nachoongea nini? Nachoongea nini? Nachoongea ni kwamba viongozi wa serikali mmepiga zimetosha. Sasa kama zimetosha, bandari kama ilikuwa haifanyi kazi vizuri, tuiache tu vile vile, kwa sababu kitendo cha kusema bandari iingize ushirikiano na shirika fulani la Dubai DP World, hicho ni kitendo kinachoonyesha Watanzania wote hatuna akili. Wote, yani hivi ninavyosema wote, maana yake wote, wote kuanzia rais wote, maana yake hatuna akili. Hii ni kwa sababu, kwa mfano, baba akishindwa kulea familia nyumbani, huwa tunaenda kuchukua baba mwingine aje kulea familia, au huwa yule baba ana uwezo wa kwenda kujifunza namna ya kulea. Hivi ni kweli sisi Tanzania tungeshindwa kubeba baadhi ya Watanzania wakaenda kujifunza hao DP World wanaendeshaje mambo, na wakishaenda kujifunza tuwalete kwenye bandari yetu na tuwasimamie, tuone wao watafanyaje kazi? Hicho ni kitu ambacho kingeshindikana. Swali ni je, tunasomesha Watanzania wote wanasomea nini? Watanzania wote ambao wanasomea nini? Alimadam tunakuwa na Watanzania waliosoma wanashindwa kuendesha bandari kwa faida. Haya, wameshindwa kuendesha kwa faida, tuwachukue Tuwapeleke nje, tukawasomeshe, wakajifunze, tuwalipie wakajifunze, warudi waje kuendesha vya kwao. Kwa nini tusiwe na watu kama hao? Ina maana kweli Watanzania wote hatuna akili, yaani hatuna akili inayoweza kuendesha bandari. Mimi nachojua, najua kitu kimoja. Najua kitu kimoja tu, iwe ni bandari, iwe ni ndege, iwe ni makampuni yote ambayo hayaingizi fedha ndani ya nchi hii, ni kwa sababu watawala hamjaamua. Mngeamua makampuni yoyote yangeweza kuingiza fedha. Inakuwaje Magufuli alivyoingia, alienda kukagua zile mashine za bandarini na aligundua mashine ambazo ni mbovu na watu walitumbuliwa pale. Watawala hamjaamua, mnaohusika si wizara ya uchukuzi hamjaamua. Mngeamua, mnao uwezo wa kudhibiti na kutumbua wote. Yeyote anayeonekana afanye kazi vizuri, weka pembeni. Watanzania ambao hawana kazi wako wengi. Alafu ufanisi wa kazi sio cheti. Ni mtu aonekane amesimamia kazi zake, amesimamia shughuli zake, amesimamia biashara zake zimeenda. Tunakubeba, tunakuweka kasimamie bandari. Yeyote anayeonekana hafanyi vizuri aondolewe. Lakini sio kusema kuna vitu haviendi vizuri, tunampa Mwarabu fulani, kampuni fulani, tutakuwa tuna share. Hapana, mimi niwaambie kitendo cha kulipa kampuni la Dubai lisimamie bandari, liendeleze, liboreshe, ni ishara wa Tanzania wote hatuna akili, kuanzia wewe rais na wote, kwa sababu kama tungekuwa na akili tungekuwa na uwezo wa kusimamia na kuendesha vitu vyetu. Wewe wezekana ukasema mimi nyumba yangu nimeshindwa kuisimamia, naenda kumbeba baba mwingine, baba mwingine aje kusimamia nyumba. Kitu kama hicho hakipo. Kitu kama hicho hakipo. Na kwa vyote vile baba atakayefanya kitendo kama hicho watamhesabu ni baba asiye na akili. Kuna mambo lazima tuwe na makini nayo sana. Mimi nafahamu naongea maneno haya kwa hatari. Nafahamu naitwa viongozi wa dini hamwezi kuongea kama haya. Hamwezi kuongea kwa sababu na nyie mna woga wa maisha yenu. Lakini mimi kama asema Bwana wa majeshi ya kwamba haiwezekani hata siku moja. Makubaliano hayo mmeyasaini sawa, lakini nijuacho ni kwamba mmekusudia kututenda mabaya wa Tanzania, mmekusudia kuitenda mabaya Tanzania. Mkishaizungumzia bandari, tunazungumzia lango ambalo vitu vya namna kadha wa kadha vina uwezo wa kuingia kwenye bandari. Mabomu yanaweza kaingizwa, sumu zinaweza kaingizwa, dawa feki. Tunawekaje lango kama hili lisimamiwe na kampuni fulani? Tunawekaje? Asema Bwana majeshi, alimada makubaliano hayo hamtayatengua, mabaya mengi yatakuja Tanzania. Na anasema Bwana atakapokuja kuipiga nchi hii lazima aanze na ninyi mnaojiita ni watawala, lakini kumbe ni manyapala ambao mmesimama ili Watanzania tuteseke na tuminyike. Asema Bwana majeshi, kilio na machozi ya Watanzania hayatapotea bure, hata kama mimi nitapotea, lakini anasema kilio na machozi ya Watanzania ambayo mnafanya kana kwamba hamyaoni hayatapotea bure. Naambia hayatapotea bure. Mimi nitapita, vitu vizazi vitapita, lakini ninyi nawaambia, asema Bwana majeshi, mtapokea malipo ya laana ya machukizo haya myafanyayo juu ya watu wa Mungu. Hata mkisema sisi hatumjui Mungu, hatumjui, na mnachokifanya mnakijua, mioyo yenu inawashuhudia, inawashuhudia. Kampuni hili halina lengo baya, tunaendeleza tu, tunaendeleza. Wewe yani we nani akuendelezee kitu bila yeye kufaidika? Nani aendeleze kitu bila yeye kufaidika? Kitu kama hicho hakipo, hakiingia akilini. Hakuna mtu mzima mwenye akili timamu anaweza akasema mimi naenda kuendeleza nyumba fulani bila yeye kupata faida. Never, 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 never. Si unachojua ni kwamba ni lazima kwa vyote vile, sio tu ile kampuni inachukua shares, hapana. Ni lazima napata kipande fulani.
tena huenda ni kikubwa, na ndio maana tunakataa kwa sauti kubwa. Asema Bwana majeshi, makubaliano hayo mmeyaingia kwa faida zenu wenyewe, mnatuhamasisha, mnatuelekeza, mnajaribu kutuhamasisha, yana faida, yana faida. Hata kama ana faida ni faida zenu, hatutaki hizo faida. Waondoke kwa neno la Bwana, waondoke, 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 waondoke.
Ili nisimlemee, lakini sina haja ya vitu vingi ambavyo itanitoa
Nchi sio nchi yao. Serikali itahusika kama wao wakiwa wanahitaji ardhi.
nitaendelea kudumu miguuni pako daima.
Hapana, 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 hapana.
Najua mwisho dhambi
Wamekwepo watu wengine wamefanya kazi, tumelia, tumelia na tunalia, lakini heri hata tulie hivi kuliko kilio kiongezeke.
milangoni pako fanya
Ni heri hata tulie kama hivi tunavyolia kuliko kilio kiongezeke. Kwa sababu mimi ninachosema ni kwamba hata kama mkisema mkataba huu ni msingi tu, lakini mle ndani ndio tuonyesha, hapana, hapana. Sisi wa Tanzania tuna akili timamu, isipokuwa tumekosa mtu wa kutusimamia. Karibu kila anayekuwa mbele yetu anatafuta matakwa na masilahi yake, na akitokea ambaye hatafuti matakwa na masilahi yake, zinatokea kila namna za kumuita dikteta, anaongoza vibaya, huyu sisi hatumtaki, lakini kumbe ni chuki na roho mbaya ya wazungu. Asema Bwana majeshi, huyo mwekezaji muondoeni, hakuna atakachoboresha. Hakuna atakachoboresha. Kwanza nachojua mlioko mbele yetu tayari ninyi wenyewe hamna kusudio la dhati la kutusaidia. Kwa sababu wazungu wakishajua mtu mwenye kusudio la dhati la kututoa Tanzania na Waafrika hapa tulipo, lazima wanamwandama haraka sana. Nyi wenyewe hapo mlipo hamna kusudio la dhati la kutusaidia. Je, hao ambao mnawaleta wao watatusaidiaje? Ikiwa ninyi mnaoitwa Tanzania, ikiwa ninyi mlio viongozi hamna kusudio la dhati la kutusaidia, inakuwaje hao ambao wao ndo wanakuja toka nchi nyingine? Mimi nawaambia, asema Bwana wa majeshi, maneno yangu yanayoongea hivi hivi nilivyo, hivi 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 hivi, mwili huu nilio nao, umri huu nilio nao, lakini nasema, asema Bwana wa majeshi, uko sana wakati ambao niwe hai nisiwe hai, niwe nimefungwa nisiwe nimefungwa, niwe nimetegewa sumu au kwa namna yoyote, lakini iko saa na saa inakuja ambayo Bwana majeshi atalipa na atatazama vilio vya Watanzania ambavyo tunalia tena na tena kusema Mungu tusikie, kwa sababu manyapara hawa wanajifanya wao hawasikii vilio vyetu, lakini uko Mungu ishiye milele, uko Mungu ishiye milele, ambaye Qur'ani inasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wote tulitoka kwako na tutarudi kwako. Uko Mungu ishiye milele, ambaye iko sana wakati utasikia vilio hivi. Mimi nasema na siogopi yoyote, siogopi. Kwanza sijui kwa sababu nimekuta maelezo ya mwanasheria mmoja, asa sijui yeye ndo alikabidhiwa, sijui tiki, sijui aliingia nini, waangalie. Mimi naambia sijui ni nani aliyesuggest mkataba, sijui ni nani, sijui kwa faida nani. Mkataba sijausoma na sina haja ya kusoma kwa sababu kwanza hata kabla ya huo mkataba nimeshaalia kwa mengi. Kwa mimi kiujumla niongee ukweli wa moyo, ninyi ni viongozi wangu wa nchi, lakini siwaamini kama mna nia na kukusudia mema juu yangu. Kwa sababu mwisho yote mpaka hapa nilipo tayari kuna mambo mmeniumiza. Nitakuaminije mtu ambaye ameniumiza? Siwezi nikakuamini. Siwezi nikakuamini. Je, si zaidi wale ambao wanatoka nje ya Tanzania? Mimi nawaambia kwa neno la Bwana, saa inakuja, saa inakuja. Upigeni mwingi, upigeni, jengeni mahoteli, nunueni magari, ibeni mtakavyoiba. Saa inakuja, asema Bwana majeshi, atasikia vilio vya Watanzania wote tunaolia na tunaumia kwa namna kadha wa kadha, naye atalipa kisasi kwa kila aliyehusika kupuuza vilio hivi vya Tanzania, asema Bwana majeshi.
Najua mimi halisi
Mimi nawaambia, cheni kwa tamaa ya mali, cheni kwa tamaa ya mali, ongozeni tu kwa haki, ongoza kwa haki, ongoza kwa utu.
majumba
Mali hazitakupeleka popote. Kauli zenu za kisiasa mnazokuwa mnaongea, Mnasema utanunua magari, utajenga mahoteli, utajenga ghorofa. Hizo nafahamu huwa ni kauli za kisiasa, lakini ndani ya mioyo yenu mnafahamu mnachokifanya, mnafahamu mnachokifanya. Nami ni mjumbe wa Mungu, siwezi nikaogopa kuongea lolote kwa hofu ya kufa. Siwezi nikaogopa kuongea lolote ambao nafahamu hili ni utu, ni wema. Wengine wameongea, lakini wameongea kwa woga, wameongea kwa kufichaficha. Mimi naongea wazi wazi, mkataba huo, makubaliano hayo yana nia mbaya, yasitishwe kwa neno la Bwana. Mimi kama mjumbe, kama kinywa cha Bwana, naongea wazi wazi, yasitishwe mara moja. Hata Mungu asipojitokeza leo, lakini najua mkipuza, mkiendelea na makusudio na nia yenu, saa inakuja, nayo saa ipo. Bwana atasikia vilio hivi, naye atawalipa sawasawa na dhuluma mliyosababisha ndani ya Tanzania. Timotheo wa kwanza 6. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Timotheo 6 mstari wa 10. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Ambao wengine hali wakitamani hiyo fedha wameiacha imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Nyie wote, nyie wote kuanzia rais, si waziri mkuu, makamu wa rais, wote nyie mna dini na dini zenu hazijawahi kuwafundisha unyama na ukatili kama huo. Mimi naamini Qur'ani haijawahi fundisha unyama na ukatili kama huo, ambao watu wanasema sisi kama Watanzania hatukubaliani na jambo hilo. Nyie mnasema hatakuwa na faida, lazima mkubaliane. Hatukubaliani. Kwa nini mnatufosi? Sisi ndo tulioweka hapo, hamjajiweka wenyewe, hamjajiweka wenyewe. Nasi tunajua hapo mmewekwa kwa neno la Bwana, hamjajiweka ili muwe mnapiga. Hapana. Shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambao wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na vitabu vya dini zao. Mimi najua Biblia haijawahi fundisha hivyo, Qur'ani haijawahi fundisha hivyo. Nitakuja siku nyingine na klipu ya kwamba uongozi usikufanye wewe uwe sababu ya kuichafua dini yako, kwa sababu wengi sasa wanahesabu kama Uislamu ni dini mbaya, lakini kumbe Uislamu sio dini mbaya. Uislamu ni dini nzuri, isipokuwa wako watu wanaipotosha dini. Wale wanaipotosha dini, wanaotenda vibaya na huenda wako kwenye nafasi za juu za maamuzi, wanafanya watu waichukie dini, kwamba kwa nini dini, kwa nini dini? Ila ishu sio dini, ishu ni mtu. Mtu ameamua aiepuke, aikatae dini kwa matendo yake machafu. Mimi nawaambia kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana, na ningetamani klipu hii isiishie tu kwa watu fulani ambao huwa mnafanya mkiona klipu kama hizi mnatukamata, mnatuchukulia hatua. Hapana, muhusika moja kwa moja anayehusika, najua ni bogi la watu wengi, lakini muhusika moja kwa moja asikie maneno haya, kwa sababu kipigo na adhabu ya Bwana alimada, mimi kama mjumbe wa Bwana nimeongea, kipigo na adhabu ya Bwana itakuja, hata kama si leo, hata kama mimi mtanifanya lolote, lakini jueni Mungu yupo. Mungu anaishi. Pumzi mlionayo sio ya kwenu, sio ya kwenu. Hizo bahari ya mkumba nyie, sio nyie mliotufanya tuzaliwe Tanzania. Tulizaliwa Tanzania kwa neno la Bwana, sio wewe uliyezaliwa Tanzania. Wewe kuzaliwa kwenye ukoo wa watu fulani ambao huo umezaliwa ili wewe unakuja kuamua lolote kwa Tanzania. Hapana, nakataa. Nyie sio miungu, nakataa. Nyie ni binadamu na tumeweka mbele muamue mema juu ya Tanzania, sio muamue na kufanya lolote la kutumiza hilo. Hapana. Hata mkinifunga hapana, mkinifungulia kesi hapana. Nasema kwa neno la Bwana, makubaliano na mkataba huo una nia mbaya. Haiwezekani mtu aje kuendeleza kitu chako wewe bila yeye kufaidika. Haiwezekani, haiwezekani, nakataa. Haiwezekani mtu aje kuendeleza kitu chako wewe bila yeye kufaidika. Haiwezekani.
Vyovyote vile mkataba na makubaliano hayo yana nia mbaya, nami nasema kwa neno la Bwana yasitishwe kuanzia klipu hii itakaposikika masikioni mwenu, masikioni mwenu mnaohusika, asema Bwana wa majeshi.
Ombi langu la mwisho kwako Mungu katika wimbo huu na katika dua zangu zote, Mungu, vitu vingi nitoke machoni heri
Mimi nawaambia kwa neno la Bwana, nawaambia kwa neno la Bwana ya kwamba ndani yangu ni kama kunawaka moto, siwezi kunyamaza. Napona ndani ya nchi yangu kuna mambo yanaenda vibaya. Najua ni kweli mna uwezo na mamlaka ya kunifanya lolote Bwana akiwaruhusu, lakini pamoja na hayo nawaambia siwezi nikakaa kimya, kwa sababu ati mna uwezo wa kunifanya lolote.
katika Paulo katika 6 mstari 6 hadi mstari na vichache kunitosha kula na kuvaa mema, ili
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani.
sina haja
Tengenezeni njia ya Bwana na anyosheni mapito yake.
toa machoni pako
Kila kilima na vilima vitashushwa na kila bonde itainuliwa.
lakini nikaendelea kudumu kubaki machoni pako na kungoja daima.
Na ni heri kila mtu afae, atosae, afungwae na anayetaabishwa kwa namna yoyote katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake za kuishi ndani ya nchi inayoongozwa na manyapara.
Najua maisha ya kuacha dhambi na uchafu na kukaa pako niwe na heshima, wenye kuliko ningekuwa na
Kwa maana Bwana yu karibu kuja.
aina yoyote ya cheo, ningekuwa na aina yoyote ya mafanikio
Maranatha, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
nawe. Hii ni dua yangu. Kristo, ninakusihi yafanikishe haya yaliyoko ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu.